Makofi hapa. Wa, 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 wa. Kila mataifa,
Mtukuzeni Mwokozi, uliyeketi juu ya mataifa.
wewe uliyeketi
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Asante, naitwa Bishop Professor Rejoice Ndalima, niko hapa Lighthouse Christian Center. Leo tarehe 27 mwezi wa 3 2022 tuna tukio hapa, tunasema ni tamasha, sio tamasha, ni zaidi ya tamasha. Tunatangaza upendo wa Mungu. Tulikuwa na DC wetu wa Ubungo Mheshimiwa Kheri James, na tumeongea naye, ni watu tukamwalika naye akakubali, kwa sababu tunataka sisi watu wote wajue Mungu anawapenda. Regardless of what you are going through, who you are, uko wapi, unacho, huna, maskini, tajiri, uko kwenye matatizo au una enjoy maisha, Mungu anatupenda. Kila mmoja atambue Mungu yupo. Kwa hiyo tunataka watu wamfurahie Mungu na wafurahie pia kwa Watanzania. Unajua nchi kama mnakaa kama vile mko kwenye kibano fulani, hata kama hela huna, sio furahi basi una afya. Maana kuna mwingine ana hela hana afya, mwingine ana afya hana hela, mwingine ana chakula hana appetite, mwingine ana appetite hana chakula. Kwa kila mtu kuna kitu anacho kingine hana. Ni vizuri utambue kile ambacho Mungu amekupa na uwe na wakati wa kufurahi na kutambua kwamba Mungu anawapenda. Kwa leo hapa Lighthouse Christian Center tuko tunaimba hapa, kuna makanisa mbalimbali, kuna Waruteli, kuna SDA, kuna Pentecost, kuna AIC, wote tu, kila mmoja. DC kama msikia amesema hata kesho siku yake itakuwa nyepesi. Have time to enjoy the love of God. Sisi ni Waafrika, hatuna vingi. Na rangi yetu hii tulivyo, Mungu wa mbinguni anatupenda. So we have to proclaim his goodness, his love. Watu wote waelewe Mungu anatupenda. Kwa hiyo tamasha letu leo ni Mungu ni upendo. Mungu anatupenda. Na wewe unayenisikiliza ujue Mungu anakupenda. Usijisahau, acha unayoyafanya tu peke yake kama vile wewe ndo mwanzo na mwisho wa kila kitu. Kwa lengo hasa ni hilo. Huko ndani watu wanaendelea kumsifu Mungu wao na kufurahia upendo wa Mungu katika nchi yetu nzuri ya Tanzania.
Sawa, Bishop, mnaigusaje jamii nyie kama viongozi wa dini? Lakini imezungumziwa swala la sensa pamoja na anwani za makazi, haya yakoje? Lakini pia na kuwatengenezea vijana fursa kupitia uimbaji, haya yote yakoje?
Sisi ni viongozi wa dini, lakini tunaishi, ni binadamu, ni Watanzania. Kwa yote yanayotokea katika nchi yanatuhusu. Kwa tunataka wanamuziki kwa mfano kama huyu Madafa ambaye tulikuwa tunampongeza leo na kumtambua rasmi, pamoja na wengine waanze kufaidika na kazi zao. Mtu ale kwa jasho lake. Mambo ya kuchukua kitu cha mtu na kula wewe kukopi na kupesti, hapana. Nchi za nje mtu kama ameweza kutengeneza music au ame come up with any new idea, ile idea na ile product ni biashara, afaidike nayo kwa sababu ameitengeneza, ameibuni. Sasa huku Afrika kuna uwizi mwingi sana. Sasa hivi angalau kuna nafuu kidogo, waimbaji walikuwa wananiambia angalau wameanza kudhibiti ule uwizi, wanaanza kupata ile faida. Kwa hiyo kila kinachoendelea katika jamii, sisi kama viongozi wa dini tuhusike nacho. Kwa mfano swala la chuki na mauaji ambayo nayasikia kila wakati, wachumba wanauana, mume na mke wanauana, wengine anaua watoto, mambo ya ubakaji na kila kitu. Haya yote kwa sababu watu hawana upendo. Mtu akiwa na upendo hawezi kumuua mwenzake. Mtu akiwa na upendo hawezi kula rushwa. Mtu akiwa na upendo hawezi kuacha kumtibu mgonjwa kwa sababu hana hela. Mtu akiwa na upendo hawezi kuacha kumhudumia mtu mpaka apewe kitu. Kwa hiyo kazi ni kutangaza upendo. Uwe na upendo ambao nyuma yake kunakuwa na huruma, kunakuwa na utu na mambo mengine. Kwa kila mmoja ahusike kufanya kitu kwa ajili ya ustawi wa nchi na Watanzania, na kila mmoja faidi jasho la kazi yake.
Sawa, sensa na anwani za makazi, sensa na anwani za makazi.
Sensa na anwani za makazi ni jambo ambalo katika mambo niliyofurahia mwaka huu, hilo ni jambo mojawapo, kwa sababu miaka yote namna ya kutrace anwani ya mtu ilikuwa ni shida sana.
Mtu anakuandikia barua au tunajaza fomu, kwa mfano tunaposafiri, tunaosafiri sana, anakuambia jaza postcode, huna. Anasema address hapo unapokaa, anwani, huwezi kueleza. Umepata shida, unaita labda ambulance au unaita polisi, hata kumuelekeza hapo unapokaa ni shida. Kwa hiyo tusishie tu anwani za makazi, lakini pia naomba tuendelee kuweka mikakati ya makusudi, nyumba zote zifikike, zile squatters. Bora kuwe na maumivu kidogo, lakini kuwe na njia inapita, ili kama kuna mtu akipata tatizo kuna namna ya kumfikia. Kwa tuendelee na hizo anwani za makazi, lakini tusiishie hapo. Kuna nyumba ziko ndani ndani ambazo hata ikitokea moto kwenye nyumba hiyo hamwezi kufika. Kwa tukimaliza hii, mimi namuhimiza Mheshimiwa Rais na watendaji wake pamoja na yote yanayoendelea ambayo yametufurahisha sana. Mimi katika tuliofurahia hii anwani za makazi ni mimi mmoja wapo. Nilikuwa nahangaika nayo sana. Mtu anataka nimuelekeze niko wapi, namna ya kunifikia au kunitumia kifurushi, inakuwa ni kazi. Mpaka tumeposta, watu wa posta, mpaka niwaambie jamani, kuna mtu atatuma mnipigie simu, wakupigie simu ndio uende posta. Lakini sasa hivi ukituma kwa DHL au FedEx, kwa sababu ya hizo anwani za makazi itakuwa ni rahisi. Kwa faida zake ni nyingi sana, kujua idadi za watu, namna ufikika, lakini faida za kiuchumi vile vile. Vijana sasa wanafanya biashara kwa mtandao, namna kumwelekeza mteja au kumfikia mteja aweze kuuza bidhaa yake. Kwa hiyo mimi nahimiza kila mtu atake advantage, usijifiche. Na wale viongozi wanaochelewa chelewa, maana kuna wengine niko naongea na waumini wangu wanatoka Dar es Salaam nzima, kuna wengine kwao huko mpaka leo hii hawajapitia hizo zoezi la anwani za makazi. Sisi hapa kwetu tayari. Kwa hiyo tunajua hii nyumba namba 12 mtaa gani? Postcode ni ngapi? Hii nyumba namba ngapi? Hii namba 6, hii namba 7, hii namba 2. Nazijua hata namba za majirani zangu. Kwa mtu akiniulizia siwezi kubabaika. Kwa hiyo hii ni muhimu sana, na naomba kila mwananchi na kila muumini au yeyote anayenisikia achukulie uzito, kwa sababu ni kwa faida yetu sisi sote, kwa faida ya sasa na vizazi vijavyo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.
Yes, safi kabisa. Safi. Yes, mkuu wa wilaya onyesha cheti hicho. Safi. Makofi kwake jamani. Ndio. Wote mtakwenda kuzisikiliza nne nzuri kabisa. Makofi kwake jamani. Yes. Ziko hapo. Asante. Na dada yetu uliochukua moja mkabidhi pia askofu ya kwake kabisa hapo kwa heshima kabisa. Na yeye mpatie ya kwake. Ehe, mpatie ya kwake na yeye. Askofu hiyo nao utasikiliza. Makofi kwake jamani. Asante. Naomba diakonia waingie na kujipanga sasa. Asante kwa zoezi hilo fupi, nawashukuru sana na karibuni mketi muweze kupata sasa.